Mmoja baada ya mwingine, watahini wa mtihani wa kitaifa wa shule ya upili KCSE katika kituo cha shule ya upili ya wasichana ya St Francis Mang'u Gatundu Kaskazini waliondoka kituoni humo na kusitisha shughuli za usahihishaji huo. Kuondoka kwa watahini hao kunafuatia mgomo kuhusu malipo duni, mbali na mazingira mabaya ya kazi, na hivyo kuibua shaka kuhusu matokeo ya mtihani huo yanayotarajiwa kuwasilishwa katika kipindi cha takriban wiki 2. Watahini hao walizungumza bila kujitambulisha kwa hofu ya kukandamizwa, wakilalamikia kunyang'anywa simu na vipakatalishi vyao katika maeneo ya usahihishaji, hivyo kulemaza mawasiliano yao kabisa.
Tumefika wakati simu za walimu zinachukuliwa na zinanyang'anywa tu pale. Haiko mzuri utumishi wa mamlaka. Kuna concept inaitwa pegging, walikuwa wanasema hiyo iwekwe mbali, inapeleka procedure polepole na hata inafanya walimu kumark makarasi na kuwa ngumu, hawezi wakasonga kabisa. La pili ilikuwa ni kuongeza nauli. Izingatiwe kwamba hivi sasa kiwango wanachotumia kuwapatia walimu nauli ni kile cha mwaka wa 2004, 2014.
Aidha, waliashiria kutoridhika na jinsi zoezi hilo linaendelezwa, ikiwemo uongozi wa kiimla wa msimamizi wa kituo hicho na sera kandamizi za usahihishaji.
Kuzingatia usahihishaji wa karatasi la kwanza la somo la dini ni kwamba karatasi inafaa isahihishwe na shilingi 55 kwa karatasi moja, na ukilinganisha jinsi inavyosahihishwa na wale wenzetu wa masomo mengine kama somo la Kiswahili na somo la Kiingereza, kuna tofauti kubwa. Hawa wanafanya maswali matatu, sisi wanafanya maswali sita, tuna mark, na hao wanafanya na shilingi 78, 78, na sisi tuko 55.
Vilevile walilalamikia malipo duni kwa kila karatasi ya mtihani wanaosahihisha, haswa katika somo la dini ikilinganishwa na somo kama lile la Kiswahili, mbali na kufanyishwa kazi kupita kiasi.
Draconus way in which the chief is handling these examiners. They are not happy with the level and the level of her leadership. She has been very dictatorial. She has been handling us like kids. And now this is something that made the examiners become angry.
Juhudi za mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC David Njengere kutuliza hali ziliambulia patupu licha yake kumfuta kazi msimamizi mkuu wa kituo hicho, watahini wakidinda kurejea kazini hadi malalamishi yao yote yatakapoangaziwa. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.